Mimi naamini kwa jicho langu la tatu, kama angepata bahati Harmonize ya kwenda kutumbuiza pale, tungetafutana hapa.
Ati?
Sio kwa ubaya.
Ungefanyaje?
Tungetafutana. Kwa sababu gani? Ana magoma ambayo wale wanayaelewa.
Angeenda Harmonize pale.
Yes. Na sio Harmonize peke yake, hata Rayvanny. Kwa Rayvanny sikuondoka na kijiji huko.
Chui.
Umemsoma sijui. Makonde angepata bahati ya kwenda kufika kwenye ile tamasha, akawa yeye ndio yuko pale anapiga show. Mimi nakwambia Bibo Shumuda angekuja kumfanyia surprise pale. Kwa hiyo kuna vitu vinaendana na mata. Umesoma sijui. Ngoma zipi zinakufanya wazungu wacheze, singo wageni wangehangaikana pale.
Diamond amepanda jukwaa ambalo Nicki Minaj amepanda.
Apande Nicki Minaj, apande Beyonce, apande Burna Boy, apande Wizkid, apande Star, apande mtu yoyote. Tunakuja kwenye picha, video, picha ya mwenetu kafanya kitu gani? Achana na watu tunaowataja. Issue sio Nicki Minaj. You know what I'm saying, my friend? Issue ni mwenetu kafanya nini? Yeye alifikiri kwa Masava ndo watu.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Yes, bwana mtazamaji wa PTV Tanzania, nadhani uko poa kabisa na umeshaweka bando lako, unacheki hapo harakati zetu, au sio? Bwana, aliyoko mbele yako ni meneja Dingano, nadhani wengi mnamfahamu. Na leo bwana mwamba huyo anakwenda kuzungumza kuhusu show ya mwanamuziki Diamond Platnumz ambayo aliifanya kwenye tamasha la Afro Nation pale Ureno, nyumbani kabisa kwa Ronaldo, au sio? Nikaona nije hapa nizungumze na meneja Dingano, alionaje show hiyo ya mwanamuziki Diamond Platnumz, show ambayo ilikusanya mastaa wote ambao mtazamaji unawafahamu, yani jukwaa ambalo Diamond amepanda ndo jukwaa hilo hilo ambalo alipanda rapa Nicki Minaj, au sio? Wengi wamekuwa wakizungumza kwamba Diamond show yake imebuma swini na nini, mwamba kapiga show, lakini mashabiki wako bize na mambo yao. Nikaona nije hapa kwa meneja Dingano, nini mtizamo wake kuhusu show ambayo ameipiga mwanamuziki Diamond Platnumz, Simba la Masimba Dangote. Oi Dingano, Kama kawaida.
Niambie mwanangu. Good good.
Naona umependeza kweli kweli. E bwana, muonyeshe Dingano, muonyeshe chini mpaka juu Dingano, Mnyamwezi mwenyewe, mzee wa mawe, mzee wa kunyoosha, msema kweli. Jamani, huyu sio chawa. Huyu ni msema kweli jamani. Anazidi kutupa ukweli kuhusu harakati za wasanii wa muziki wa Bongo Flava. Dingano, kama kawa.
Kama kawaida.
Mnyamwezi kabisa.
Sana.
Miwani mikubwa.
Kama kawaida.
Shingapi imedondoka hapa Dingano? Shingapi imedondoka chini mpaka juu?
Ah, ndugu yangu.
Unacheka kwanza.
Ndio wenyewe wanaelewa. Hapo chini unaona buyu. Ile buyu 160.
Ah, ile buyu ile.
Ile lenyewe. Nenda shop, nenda sehemu yote. 160.
160.
Kijinzi hapa 40.
40.
Hii t-shirt ya ndani 35.
Kwa hiyo hapa 235,000, bado shati.
Huu Nyamwezi 45,000.
Okay. Kama 300,000 hivi.
Hii miwani hapa 15,000.
15.
Hii saa hii hapa 75,000. Ishu ndogo tu, vitu vya kawaida tu.
Kwa hiyo hapa ni 400,000 umevaa.
Sitaki kujua, wao ndio watapiga cost.
Ah, 400,000.
Na waingie Google afu angalie hivyo vyuma vikoje. Maana kuna fake afu kuna OG.
Fake na OG.
Sasa Konde Gang si hatuvai fake. Tunavaa vitu OG.
Mjengoni pale hamvai fake.
Dola sinaongea. Yes.
Wa range ni.
Bana gawa chapati haina shida. Lazima tunyuke kidogo.
Kwa hiyo kuna wengine wanavaa buti fake.
Yeah, zipo fake. Hata vidonge vile ya Force vipo fake vile vile. Ukitaka fake unavipata, ukitaka OG unavipata.
Air Force.
Yes. Zipo.
Hili buti sio fake kabisa.
Hii sio fake yenyewe, unaona? Yes, nani huyo? Fake. Una chata. Nani wanaitwa?
Shaona huko.
Watajua wao.
Kwa sasa
Tuendelee mwanangu.
Au sio? Tumeona mwanamuziki Diamond Platnumz, Simba la Masimba Dangote, mwanamuziki ambaye amesaidia vijana wengi kweli kweli kwenye muziki wa Bongo Flava Tanzania. Mpaka leo hii vijana wanamshukuru mwanamuziki Diamond Platnumz, wakiwepo wakina Rayvanny, wakina Lavalava, Mbosso, Harmonize mwenyewe alishawahi kusema kwamba alifutwa vumbi na mwanamuziki Harmonize, Take Two alishawahi kufutwa vumbi na mwanamuziki Diamond Platnumz.
Alifanya show jana Diamond Ureno kwenye tamasha la Afro Nation, nadhani uliona. Tuanzie hapo kwanza, ulionaje Diamond kuwa miongoni mwa wasanii ambao walikuwa kwenye tamasha la Afro Nation?
Ukialikwa sehemu fanya unyama. Yaani ukipanda kwenye show sio watu wamekaa. No. Rayvanny akipanda kwenye show akialikwa, wazungu wanalia, wanaamka. Haya. Shushu shukuru. Nini sasa ile imefanyika pale? Watu hamna pale. Kwani show yenyewe iko wapi? Si ipo hapa. Mbona uonyeshe mashabiki leo? Hamna watu hapa. Tena uzuri wake kila shabiki leo anaona hiyo. Wala usipate shida kuonyesha. Kila mmoja leo amesongesha bando. Hii show ndugu yangu si hata Kariakoo unaweza kupiga hii. Time yetu bado. Ndio maana Harmonize mara ya mwisho mlivyomoja alisema hivi, Watanzania hatuwezi kufika hata nusu ya Nigeria bado. Maana yake alisubutu kwamba lazima tufanye kazi, sio muziki huu tunaoimba imba huu.
Harmonize aliongea.
Alisubutu kusema hivyo, alisema hatuwezi kushindana na Nigeria. Wa Nigeria wamepiga hatua mara 99 kwenda Ulaya. Umesoma sijui. Kwa hiyo sisi wabongo sio kwamba hatuwezi kupiga hatua kama za Nigeria. No, lakini lazima tufanye kazi, tuache mabifu, tuache ujinga ujinga, tuache nyimbo za ajabu ajabu, sijui lete kalanga, lete maziwa, acha hizo nyimbo. Tuimbe nyimbo za maisha. Mwenyewe sijui. Sio kwamba alikuwa anashindwa kusema, sio kwamba hatuwezi kupanda jukwaa moja na hao Nigeria. Hawa hatuwezi kushindana nao, lakini ushindani kwa sasa hivi sisi wa Tanzania na Nigeria bado. Umesoma sijui kwa sababu gani hatutaki, yani hatujizatiti kufanya kazi. Huyu akifanya kazi mnaanza kumtweet, mnaanza kumtukana, mnaanza kumuona hana akili. Huyu kamleta mama Kizimkazi Mlimani City, mnamwambia miongo hela, amechukua hela. Huyu akifanya vizuri akitoa albamu 5, mnamwambia albamu 5 zote sio mzuri. Huyu akitoa albamu moja hajui muziki. Sasa tujue lipi hapa au tushike lipi? Ndio maana nchi ipo sehemu salama kwa Makonde ambaye anatupa vitamin music. Imeisha hiyo. Ndio maana tulimchukua mama tukamleta pale. Sasa kwa akili yako Harmonize angealikwa pale na tukio la mama lile dunia mzima mpaka sasa hivi Harmonize nini inampost, Ikulu inampost Harmonize. Angefika kwenye lile tamasha lile, kwa ninavyomjua mimi Makonde, angeingia pale kimakonde makonde, sijui angeingia na mapanya, angeingia na oya, lete asili, lile tamasha la kiasili lile, au nimekosea?
Afro Nation.
Yes, nimeona juu pale kacha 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 fulani hivi za kwetu kwetu Afrika au?
Hebu tuangalie hapa.
Si hapa. Umeelewa sijui? Mimi nimeona ile tamasha lote hapa au jukwaa lote limnakishwa nakishiwa na urembo urembo wa Afrika. Unakosea?
Chakache.
Sasa kwa nini usiende na mambo basi angevaa basi hata mambo ya Kimasai au angevaa basi asili za Kigoma, nenda kiasili. Umeona Wanyamwezi wanavyoingiaga pale. Au sio bana? Mtu anaga mambo mengi. Anafika pale la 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 la. Saki wa Tandale nini? Asaki wa Nigeria. Akipiga ile nini nini nini. Wewe hatari. Wazungu wenyewe wanaimba. Kwa sababu sio mara moja, sio mara mbili, sio mara tatu. Haya matamasha waga anapata bahati sana kwenda Mnyamwezi. Lakini sio mara moja, sio mara mbili. Sawa bana? Mara nyingi sana. Si, ili ni kama mara tatu ili.
Afro Nation.
Umeelewa sijui? Kuna moja lilifanyika Marekani kama sikosei, moja sijui likafanyika wapi, si ndio bana? Bado ni yale yale. Why, kwa nini ni yale yale? Yaani kwa nini tunashindwa kujitathmini? Kwa nini wasanii wenzetu, si ndio bana, wanafanya vizuri? Kwa sababu Diamond kama miongoni mwa wasanii wote ambao walikuwepo pale kwenye kupiga show, kwa nini yeye show yake haibambi kila siku?
Haijabamba.
Wewe umeona nini hapo? Ah, sio mimi, mafans wanajibu wameona kitu gani? Maana mimi nimeamka asubuhi nimeona mambo yashakuwa mengi. Ah, nini hiki? Niko na oho, ndo yale yale. Umeelewa sijui? Kwa hiyo muda ukisha kupita umeisha. Kila kitu kuna time ndugu yangu. Diamond kafanya vitu vingi sana kwenye nchi. Sawa? Wengi na wengi na wengi na wengi na wengi na wengi. Si ndio bana? Wapo kwa sababu ya yeye. Mimi sikatai hilo swala. Kaufanya muziki wa Bongo Flava utoboe sehemu tofauti tofauti. Lakini sasa kuna watu wengine wenye uwezo kama huo. Umesoma? Sio yeye, ili tamasha la tatu anapata bahati ya kwenda ile sehemu kwenda kuonesha uwezo wake, lakini uwezo unaoonyesha ni upi? Ndio huo ambao tunauona. Point tunarudi pale pale. Kama hauna albamu, wazungu wana kitu hichi kimoja. Kama wewe usiona kina Burna Boy, kina Wizkid, kina Davido wanatamba, ni albamu. Umesoma? Ni album, ni albamu. Mwenyewe sijui.
Lile
Mwambino, nisikize basi. Tunakuja kwanza kwenye point la msingi afu tunakuja kwenye kukokotoa. Sawa? Hapa tupo kwanza kwenye kujenga. Albamu ndo kila kitu. Albamu inakujenga. Sawa bana? Yule mwamba mpaka sasa hivi ana albamu moja na EP moja. Wewe unafikiri utaenda kuchukua watu pale mbele? Harmonize leo hii mimi naamini kwa jicho langu la tatu, kama angepata bahati Harmonize ya kwenda kutumbuiza pale, tungetafutana hapa.
Ati?
Sio kwa ubaya.
Tungefanyaje?
Tungetafutana. Kwa sababu gani? Ana magoma ambayo wale wanayaelewa.
Angeenda Harmonize pale.
Yes. Na sio Harmonize peke yake, hata Rayvanny. Kwa Rayvanny sikuondoka na kijiji huko.
Chui.
Umemsoma sijui. Makonde angepata bahati ya kwenda kufika kwenye lile tamasha, Akawa yeye ndio yuko pale anapiga show. Mimi nakwambia Bush Muda angekuja kumfanyia surprise pale. Kwa hiyo kuna vitu vinaendana na mata. Umesoma sijui ngoma zipi zinakufanya wazungu wacheze, singwageni wangehangaikana pale. Umenyelewa? Amediiti pale wangeika. Mimi nakwambia hivi, kuna ngoma ambazo si ndio bana Makonda angezipiga pale watu wangeenjoy. Sio umenyelewa? Kwa sababu wanamjua Bana Boy, si yupo pale? Si ndio? Wewe Makonda angekuwepo pale afu Bana Boy ndio komandana na mchola ndugu yake ingekuwaje? Wewe babu vipi? Hata sauti ingekoa pale watu. Sio unanielewa? Kwa hiyo mziki ni system. Kwa system ya sasa hivi ya Mwambino imeshakata, lazima tuongee ukweli. Ili ni tamasha lake la tatu, nini kinaendelea? Nini kinafanyika? Anajitathmini au sisi tunajitathmini? Tunafikia wapi mziki wetu? Tunapata bahati ya kwenda kualikwa kwenye matamasha makubwa, unapiga mziki na wasanii wakubwa, unapiga show na wasanii wakubwa, lakini wewe unafanya kitu gani? Chora basi ramani yako ya Tanzania bana. Mwambino ameenda kufanya kitu fulani, ndio hichi. Ndio hichi alichokifanya.
Mwamba akatuwakilisha,
Ndio hichi. Subiri basi, achana kuwakilisha. Sawa bana. Kuna nchi ngapi basi zinaenda kombe la dunia bana afu zinaondoka? Sisi zimeshawakilisha. Lakini kwa nini zimeondoka? Ndio malengo hayo. Malengo sio kuondoka, malengo ni kuchukua mwali yule. Sio umeelewa sijui. Mwisho wa siku Mwambino anapata bahati sana ya kupata matamasha makubwa kama haya. Lakini mwisho wa siku aonyeshi kama mimi the best of Tanzania. You know what I'm saying, my friend?
Aonyeshi ukubwa wake.
Vile watu hamna. Anacheza peke yake tu, amevaa viatu yale mpaka hata kule Lisa anashindwa, amekomaa tu hivi, yuko hapa hapa anafanya fanya hivi. Why? Sawa bana. I say Harmonize, muda wako unakuja.
Diamond amepanda jukwaa ambalo Nicki Minaj amepanda.
Apande Nicki Minaj, apande Beyonce, apande Burna Boy, apande Wizkid, apande Star, apande mtu yoyote. Tunakuja kwenye picha, video, picha ya mwenetu kafanya kitu gani? Achana na watu tunaowataja. Issue sio Nicki Minaj. You know what I'm saying, my friend? Issue ni mwenetu kafanya nini? Sijui mnyelewa sijui. Kwa hiyo anatakiwa jitathmini, atoe magoma. Yeye alifikiri kama Sava ndio watu
Alikuwepo Mr. Flavour mwenyewe, mzee wa ona na na.
Huyo sikasha feli huyo. Yupo kwani huyo? Watoto wadogo hapo wanamgaragaza hapo. Ndio yale yale Tanzania.
Mr. Flavour.
Tutoe ngoma ambazo zinaendana siku ukialikwa bana Marioo njoo sehemu fulani, nenda kahangaishe watu.
Marioo njoo. Unapanda jukwani pale
Kama anavyofanya Rayvanny. Rayvanny mimi nampenda. Akipewa mialiko unajua Rayvanny nadhani kasema kwamba mechi za ndani anafeli.
Chui.
Yes, lakini mechi za kimataifa anafaulu. Unajua kuna mechi za ndani alafu kuna mechi za kimataifa. Sio umeelewa hapo? Kama Yanga na Simba. Kuna mechi za ndani ambayo ni ligi, alafu kuna mechi za kimataifa ambayo nini? Ni champion. Umeelewa sijui? Au klabu bingwa Afrika. Umeelewa sijui? Alafu kuna shirikisho ambako aliko mnyama. Umeelewa sijui? Kwa hiyo mwisho wa siku mechi za ndani mimi naamini Rayvanny kidogo sasa hivi kama zinamkatakata, lakini mechi za nje za kimataifa Rayvanny good. Mechi zote Rayvanny akipewa mwaliko nje, iwe Afrika iwe Dubai. Dubai hapo ndo kama kwake, anakimbiza, anaondoka na kijiji, anaondoka na Waarabu wote, anapita nao hivi na kijiji.
Chui.
Chui huyo. Sawa bana. Mechi za nje mara nyingi sana huyu mtoto anafanya vizuri. Mimi namkubaliaga hapo tu. Mechi za nje Rayvanny akipewa mwaliko sehemu yoyote, lala usingizi, asubuhi unaamka, yes, mwanetu huyu hapa. Bala usijue. Kaondoka na kijiji. Mimi nimependa. Nimeenda kwenye akaunti yake nimwambia mwamba umetisha.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.